Za ndani kabisa ni kwamba Elizabeth Michael pamoja na Jokate Mwegelo walishindwa kuhudhuria sherehe ya Wolper kwa sababu zinazofanana, na sababu yenyewe unaambiwa bwana Elizabeth Michael tayari ameshashusha mtoto wa pili, wakati mtoto wake wa kwanza akiwa bado mdogo. Sasa hivi ana mtoto wa pili wa kike, kwa hiyo ana mtoto wa kiume na wa kike. Watu wengi walimchamba kwa nini hajaenda kwenye sherehe, kwa nini hajahudhuria, aliishia tu kumposti Wolper. Lakini Wolper mwenye pia aliweza kumshukuru. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwamba alishamwambia ukweli kwamba bwana, kuna 1 2 3 ambacho kinasababisha mimi nisiweze kufika katika sherehe yako, lakini hongera sana. Na tunaona anaendelea kufanya kazi zake za kuposti matangazo na vitu kaa hizo. Lakini sasa unaambiwa za ndani kabisa ni kwamba Eliza ameweza kujifungua mtoto wa pili. Hongera sana kwake kwa hatua hiyo nzuri na kubwa sana katika maisha. Manake kupata mtoto sio jambo dogo. Kupata mtoto na umri wetu huu inahitaji uwe umejicommit kweli kweli. Vile vile siku hizi uzazi umekuwa ni shida, watu wanakufa na uzazi, wengine hawazai. Sasa unapobarikiwa kupata dabo dabo ni kitu kizuri sana. Lakini pia siku hizo hizo mbili zilizopita hapo, tulitegemea tungemwona Jokate Mwegelo katika harusi ya Wolper, lakini badala yake tukamwona amejiposti kwenye ukurasa wake Instagram akionekana yuko vizuri kabisa, hana tumbo. Lakini picha hii pia inaonekana ni hivi karibuni kutokana na uso wake bado kuwa katika umbile la unene unene, na caption ambayo ameiandika hapa ameandika kwamba one thing is for sure, God has favored me with the best sisters in the whole world wide. My heart is full. Amewatagi tu hao hapo rafiki zake ambao alikuwa nao somewhere, lakini hii ikawa imemaanisha kwamba Jokate anatutaarifu kwamba tayari ameshashusha mzigo ambao alikuwa nao hapa tumboni, kwa sababu hii picha inaonekana ni ya sasa hivi sasa hivi, lakini hatumuoni akiwa na lile tumbo lake la ujauzito ambalo ametaabika nalo kweli kweli siku za hivi karibuni. Nafikiri mnaweza mkaona baadhi ya clips za video zikimuonesha akiwa na tumbo kubwa kweli kweli, na ukumbuke tu kwamba huyu ni mheshimiwa jamani. Kwa hiyo be careful huko unapo comment. So Jokate mnakumbuka jinsi alivyoharibika uso, mzigo ukawa umemwelemea kweli kweli, lakini hakuacha kupiga picha kwa sababu ilikuwa inambidi afanye hivyo kutokana na kazi yake. Kazi yake mara nyingi amekuwa lazima aonekane anapokwenda kufanya ziara zake za kikazi za kiserikali, basi kamera zinakuwa hazikwepeki, na hii kumfanya aonekane maendeleo yake ya kila hatua ambayo amekuwa akiipitia. Lakini vile vile aliweza kufanya baby shower yake kumkaribisha mtoto, hiyo ikiwa inamaanisha kwamba yuko karibuni kupata mtoto. Na kweli Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema, ameweza kumsaidia Jokate kuweza kujifungua salama, japokuwa mpaka sasa hivi bado hatujajua Jokate Mwegelo ameweza kujifungua mtoto wa aina gani, kwa sababu amefanya siri, hajataka kuweka hadharani. Fununu zinadai kwamba Jokate Mwegelo amezaa na Fred Vunjabei, na inasemekana kwamba baada tu ya kujifungua mheshimiwa wetu DC, unaambiwa Fred Vunjabei aliweza kuonekana maeneo ya hospitali ambayo Jokate alikuwa amejifungua huko. Kwa hiyo hii ikazidi kuwapa watu majibu kwamba huenda kinachosemekana ni kweli kwamba Jokate na Fred Vunjabei wameweza kupata mtoto. Vunjabei katika ukurasa wake wa Instagram hajaposti chochote kuhusiana na masuala ya kupata mtoto wala hajaposti chochote kuhusiana na masuala ya Jokate, lakini hizo ni za chini ya carpet. Lakini pia inasemekana wawili hawa bana waliingia katika mtafaruku na mahusiano yao yakawa yameingia dosari ama kuyumba kwa kiasi fulani kwa sababu ya mtafaruku ambao ulikuwa umeingia katika hayo mahusiano. Lakini kitu kingine ambacho kinafanya tuamini kwamba watu hawa huenda ikawa wana ukaribu fulani, angalia hii posti hapa ambayo Vunjabei aliweza kuiposti kwa kuwapongeza hawa watu. Hawa hapa ni maharusi hawa, ni kina nani hawa? Okay, mipango huyo. Lakini pia Jokate ameweza kuiposti picha hiyo hiyo akiwapongeza hao kina mipango pia. Jokate Mwegelo ameposti posti hii hapa akiwapongeza katika siku yao nzuri kabisa ya kuoana, na Vunjabei naye pia ameposti hii picha. Kwa hiyo nafikiri mnaweza mkaona hiyo cycle iliyoko hapo. Watu ambao wanawajua Jokate na Vunjabei pia anawajua Kwa hiyo unaweza ukapata ku connect dot hapo ukaelewa kwamba kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia nikukumbushe kwamba huyu ni mheshimiwa, na kukumbusha tena wale ambao mnapenda kucomment upupu, jiangalieni kidogo kwa sababu mtajikuta mnaangukia katika sehemu ambayo sio nzuri. Okay, so hivi ndivyo ilivyokuwa, ndio maana hukuweza kumwona Jokate katika sherehe ya Wolper, lakini hakuna watu walioweza kumwattack kwamba kwa nini hujafika, kwa nini hivi, kwa nini vile, kwa sababu ukiangalia hii ni post yake ya mwisho kabla ya hiyo ya siku mbili zilizopita baada ya kujifungua. Comment ziko 500. Wema amecomment akaandika maybe I'm also gonna bless the at 34. Wema bado ana matumaini ya kupata mtoto, anaelekea miaka 34 na naamini labda Mungu atambariki huko mbele anakoelekea. Lakini watu wengi wamecomment wakiwa wanamuonea tu huruma. Unajua hakuna jambo gumu kama kubebelea mimba ikishafika mwezi wa 9. Lakini pia tunaona Fred Vunjabei aliweza kucomment hapa na akaandika umependeza sana my sister from another mother, then Jokate akacheka sana. So watu hawa hata kama hawako vizuri katika mahusiano ya kimapenzi, lakini bado wanaelewana, bado wanaishi vizuri. Maana kama tunaweza kuona funny comment katika posti za Jokate Mwegelo, basi hii inaashiria kwamba hakuna ugomvi wala baya lolote ambao unaendelea baina ya hawa wawili. And of course tunaamini kwamba Vunja Bei kama ni kweli yeye ndio baba mtoto, basi atatake care katika kila kitu ambacho kinahusika ama kinahusiana na masuala mazima ya kulea mtoto. Lakini kwa upande wa Elizabeth Michael, yeye ndo amekaa kimya kabisa this time, hataki kabisa, na hii ni mara yake ya pili pia kukaa kimya, kwa sababu tunakumbuka last time wakati ana ujauzito wa G hatukuweza pia kufahamu mpaka pale alipojifungua ndio akaanza kuposti picha za ujauzito wake. Kwa hiyo tunaamini pia this time atakwenda kufanya the same, na wenyewe wakiulizwaga kwa nini wamekuwa wakifanya hivi, mara nyingi wamekuwaga wakisema kwamba wanaepusha macho mabaya ya watu. Unajua sio kila mtu ambaye anakutazama anakupenda ama kukuelewa. Kuna wengine wanakuangalia wana kinyongo, kuna wengine hawapendi tu.
Mtoto wa kike anachia vitu kama hivi. Sasa amekutwa, kumbe ni mzuri na mtamu katika mapigano pia. Ah, jiji. Vitu hivyo hapo sasa, mimi nakuachia mwanzo mwisho, angalie. Ah, jiji.
Mambo ni mengi kweli kweli, habari ni kubwa kweli kweli jamani. Muhimu na kikubwa, tuendelee kuwatakia kila la heri katika safari yao ambayo wameianza. Jokate yeye ndo ameanza ya kwanza, lakini Lulu yeye hii ni mara ya pili. Jamani, siku zinakwenda sana, umri unakwenda pia. Kale kalulu kalikuwaga kadogodogo, kalikuwaga kanaigiza enzi hizo, leo hii amekuwa ni mama na yeye, kwa sababu wengi tunakumbuka tukiwa tunamuona Elizabeth akiwa bado mdogo. Nafikiri mnaona hizo movie hizo. Na sisi wenyewe pia tulikuwaga wadogo, lakini sasa hivi tayari na yeye anaitwa mama. Tena si mama tu, bali ni mama wawili. Kwa hiyo hongera kwake pamoja na Majizo kwa hatua hiyo ambayo wameweza kuifikia. Na please guys, ile vibe ambayo nakuwaga nayo leo hamuisikii kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. So tuendelee tu kwa pamoja, hakikisha unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.